Yerusalemu, makao ya washindaji.
Makao Yerusalemu. Ni kwa miaka mingi, miaka 12, yule mama alikuwa akitokwa na damu. Alizunguka sana kwa waganga na wasihiri, gharama nyingi alitumia, hakuweza kupona.
Dalili zote zilizotabiriwa zinaonekana zimekwisha kutimia. Cha ajabu wengi wanapuuzia na kujifanya vipofu. Limeandikwa je kitabuni mwake Bwana? Limeandikwa je? Mambo yote yatawekwa wazi siku hiyo. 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 Subiria na kungoja Bwana Yesu akirudi, kila jicho litamuona na mwaliko wa malaika na lile wingu la utukufu litakapoonekana tena mbinguni, mbinguni yako unavitumiaje shambani mwake Bwana? Siku atakaporudi na kukudai hesabu yake, mpendwa, utatoa udhuru gani mbele zake Bwana Mungu? Na adhama vitawale ibada, unyenyekevu na utulivu vionekane mioyoni mwetu. Dunia yote inyamaze kimya hekaluni mwa Bwana wetu.
Yerusalemu,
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 makao
makao ya washindaji. Akatamani kurudi nyumbani, kari moyoni mwake, nitarudi kwa Baba.
akatafakari Ulimwengu
umenichosha, ninarudi nisamehe. Furaha aha, itakuwa.